Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Martha Festo Mariki, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa ikitekeleza mikakati mbalimbali ya kuitangaza Hifadhi ya Taifa ya Katavi ili iweze kupata watalii wengi na kuongeza mapato. Aidha, Hifadhi ya Taifa Katavi imekuwa ikitangazwa kupitia vyombo vya habari vilivyopo ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa wa Katavi iliandaa mpango mkakati wa kukuza utalii kwa mkoa wa Katavi mwaka 2019 ambao umesaidia kwa kiwango kikubwa kuitangaza hifadhi hiyo, na mikakati mingine inayoendelea kutekelezwa ni pamoja na kuvitangaza vivutio vilivyomo ndani ya hifadhi ikiwa ni pamoja na wingi wa viboko, simba na twiga weupe. Vile vile wizara ina mkakati wa kuitangaza hifadhi ya Katavi kupitia tovuti na mitandao ya kijamii, yaani Instagram, Facebook na Twitter, lakini pia kuimarisha miundombinu ya barabara ndani ya hifadhi husika ili kurahisisha kufikika kwa maeneo ya vivutio ndani ya hifadhi. Vile vile kuitangaza hifadhi hii kupitia channel maalum ya Tanzania Safari Channel, lakini pia kusimika mabango kwenye mikoa ya jirani kama vile Mbeya, Songwe, Tabora na Kigoma. Serikali pia inaandaa safari za mafunzo kwa wanahabari, mawakala na wadau mbalimbali wa utalii kwa lengo la kuwapa fursa ya kuvielewa vivutio vya utalii na kuvitangaza ndani na nje ya nchi. Lakini mkakati mwingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni pamoja na kujenga sehemu ya malazi ya bei nafuu kwa ajili ya wageni wa ndani na nje ya nchi, na pia kuandaa video au filamu na machapisho mbalimbali na kuyasambaza kwa wananchi na mabasi ili kuitangaza Hifadhi ya Taifa ya Katavi. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kuzitangaza hifadhi za taifa kupitia maonyesho mbalimbali ya ndani na nje ya nchi ili kuwezesha kupata wawekezaji na watalii. Ni imani ya serikali kwamba jitihada zinazoendelea kufanywa za kutangaza vivutio hivyo katika Hifadhi ya Taifa ya Katavi zitaendelea kuzaa matunda na hivyo kuwapatia wananchi wa Katavi na taifa kwa ujumla manufaa stahiki.
Nitamsimamisha. Mheshimiwa Mariki.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza naanza kumshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri kwa kuitangaza hifadhi yetu ya taifa ya Katavi, lakini na maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, ilikuwa ni ahadi ya hayati Daktari John Pombe Magufuli mwaka 2019 ya kujenga hoteli ya kitalii katika mkoa wa Katavi katika kata ya Magamba ili hoteli hiyo iweze kuwavutia zaidi watalii kwa kupata maradhi yaliyo bora na maradhi yanayoridhisha. Lakini je, ni huo mpango huo wa kujenga hoteli hiyo ya kitalii katika kata ya Magamba ambapo tulishatenga eneo umefikia wapi, ukizingatia hoteli hii itaenda kuibua fursa nyingi kwa vijana wanaozunguka katika mkoa wa Katavi kuweza kupata ajira? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, vijiji vinavyozunguka Hifadhi ya Taifa ya Katavi vikiwepo vijiji vya Mwamapuli, Chamalendi, Ikuba, Sitalike, Majimoto na Kibaoni. Vijiji hivi kwa muda mrefu vimekuwa havinufaiki na ujirani mwema kwa kupata miradi ya maendeleo kupitia TANAPA. Je, serikali inatoa tamko gani ili vijiji hivi viweze kunufaika na hifadhi hiyo, ukizingatia vijiji hivi ndivyo vinavyotunza hifadhi hiyo? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Martha Mariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu swala la hoteli ya kitalii kujengwa katika hifadhi ya Katavi, ni kweli hayati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliahidi katika ziara zake kwamba kujengwe hoteli ya kitalii katika hifadhi ya taifa ya Katavi. Mpango huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, umeshapangwa na kwenye mpango wa fedha wa mwaka wa bajeti wa mwaka 2021/22 mpango huu tumeuweka na hoteli hii ya kitaifa itaanza kutekelezwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ni kuhusu ujirani mwema. Ujirani mwema, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli serikali imekuwa ikisaidia vijiji vyote vinavyozunguka maeneo ya hifadhi ikiwemo hifadhi ya taifa ya Katavi, lakini kwa mwaka wa fedha wa 2020/21 tulikuwa na changamoto ya korona, hivyo tulishindwa kuhudumia haya maeneo ya hifadhi kama ambavyo serikali imekuwa ikipanga. Lakini nimtoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge kwamba swala hili sasa tunaenda kulitekeleza katika mpango wa fedha wa 2021/22. Vijiji vyote vinavyozunguka hifadhi za taifa, ujirani mwema utaenda kutekelezwa kwa kiwango cha juu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana. Mheshimiwa Rais alipokuja mkoa wa Katavi aliagiza Wizara ya Maliasili na Wizara ya Ardhi kumaliza tatizo la migogoro ya ardhi kati ya mapori ya akiba na Hifadhi ya Taifa ya Katavi, lakini utekelezaji mpaka sasa bado haujafanyika. Ni lini Mheshimiwa Waziri atakuja mkoa wa Katavi ili asimamie zoezi hili?
Mheshimiwa Waziri, sasa unamtaka naibu wa waziri mwenyewe.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu swali la nyongeza la mbunge wa Katavi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muahidi tu Mheshimiwa mbunge kwamba baada ya bunge hili tukufu tutaongozana naye kwenda kutatua tatizo hili. Kwa hiyo ni muondoe wasiwasi, tutaondoka naye. Asante.